Sasa mimi nashukuru kwa sababu kupitia sensa tunaweza tukajua hata jina la mwenye kaya. Kupitia sensa tunaweza kujua kama kweli tuna mtendaji wetu wa kata wa kitongoji na yeye yuko katika sehemu ya watu hawana choo. Tutaanza na hao kwanza. Kama wewe ni kiongozi na uonyeshe mfano, tukakuta mtendaji wa mtaa wa kitongoji wa kata huna choo, ni kabisa unatupisha, tunampa nafasi mtu mwingine. Hiyo ni kigezo kimoja cha kukutoa katika nafasi ya uongozi, kwa sababu hauongozi kwa mfano, kwa sababu ni lazima watu waje kwako wakiwa na shida zao, wataona choo kizuri, choo bora, wataenda watafanya. Lakini wanakuja na kwako ndio hali hivyo. Tuna sababu gani ya kuwa na kiongozi wa namna hiyo? Ama sio basi? Ama sio chini yako? Kwa hivyo hapo tutakazia mkazo kabisa kwamba wote tunajua sasa hivi, na mimi nashukuru TAKUKURU Mkuu wa kwamba wizarani mtuletee hizo orodha, na tutajua sasa hivi kupitia mkoani pale tutaanza kuburuza, tukajua idadi kwa majina, wenye vyoo ni wapi, wasiokuwa na vyoo ni watu gani, kila wilaya na DC wake na uongozi wake watajua, na waandikiwe wote barua, wapewe muda wa miezi 3, kwa sababu najua hata kama mtu atakuwa na kikoba chake ama atakuwa na mchezo wa watu wa kuchangishana, atafute 180,000 choo kiweze kujengwa. Haifurahishi. Tabora tunakuwa watatu kutoka chini, tunakuwa wa kwanza kwenye masomo ya sekondari ya kidato cha 6, alafu tunakuwa mwisho katika jambo hilo. Sisi mijini hatuna excuse. Ni afadhali huko wale wenzetu wanaohamahama na mifugo, tutaweza tukasema kwa sababu wanahama na mifugo, japo na wenyewe hatutawavumilia, lakini kwa hili mimi nasema hatutakubali tukapata fedhea hii. Bahati mbaya mimi ninaongoza mkoa ambao unasifiwa kwa ustaarabu. Watoto wa mjini huko wanasema Unyamwezi, ukiambiwa Unyamwezi mwingi ni sifa, yaani usafi, Unyamwezi mwingi. Ama mjui? Watoto wa mjini huko Dar es Salaam wanasema yaani Unyamwezi mwingi. Ule Unyamwezi mwingi, yaani mtu yuko vizuri, kavaa, kapiga pamba vizuri, kapendeza, yuko msafi. Sasa alafu sisi Wanyamwezi huku ndio tunaambiwa tuna vyoo. Si tutadharau? Kwa hivyo bwana, sisi tuendelee na Unyamwezi. Unyamwezi mwingi ni mpaka kwenye vyoo, mpaka kwenye kila kitu. Tuhakikishe kwamba hili tunalifanyia kazi.